Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, na zaidi ya yote uko ndani ya kitengo na kipindi kizuri kabisa, Mwanga wa Baraka. Tuko ndani ya kitengo cha Ndimi za Baraka, ndani ya kitengo Ndimi za Baraka. Katika kitengo cha Ndimi za Baraka leo hii tunasema hivi: adui wa baraka zako ni wewe. Unapowasikiza watu na maneno ya watu, basi na kuyafuata, na kuwa tayari unajenga taswira ya kuwa na uadui wako wewe mwenyewe wa baraka zako. Ukimsikiza Mungu na kufuata maagizo yake Mungu, ukimsikiza Jehova na kukaa na kuepukana na kusikiza maneno ya kibinadamu na wanadamu, maandiko yako wazi, utabarikiwa mjini na pia utabarikiwa mashambani. Kwa nini? Umezitii sheria za Mungu na kuishi kulingana na sheria hizo. Sikiza msikilizaji wangu, mwanangu, pia mpenzi, mzazi na yeyote unayenishinda kiumri. Ukiweza kupoteza ufahamu wako na Mungu na kuwasikiza wanadamu, basi utakuwa umepoteza zile baraka na malengo yako ya kupokea baraka zako kabisa. Langu mimi naweza kuagiza hivi katika Ndimi za Baraka siku zote. Wewe mwenyewe fanya uhusiano wako wa karibu na Mungu, na kile unachokifanya kihusishe Mungu. Jifunze kusikiza habari za Roho Mtakatifu. Mungu hafanyi mambo yake kwa sababu tu mwanadamu amesema. Mungu hafanyi mambo yake kwa sababu mwanadamu yuko pale. Sikiliza, pesa haziwezi kufanya mto ukaweza kugawanyika. Maana mto ulikuweko, na mtu anasema tukiwa na fedha basi ni baraka tumezipokea. Lakini tazama jinsi Mungu hufanya kazi. Anaigawa bahari pasipokuwa na fedha, na bahari inagawanyika, Israeli wanavuka ng'ambo ya pili. Baraka kuu tunazohitaji siku zote maishani ni kuwa na Mungu. Mwanga wako utaangaza tu Mungu akiwa mbele. Yazibe masikio yako kusikiza wanachosema wanadamu, usalie kusikiza kile Roho anasema nawe kwa ajili ya siku zako zijazo. Wewe ni mbarikiwa na baraka tele ziko juu yako. Mambo makuu ambaye Mungu anaweza fanya ni zaidi ya fedha. Nataka nikwambie, Lazaro kutoka kaburini si kwa sababu fedha zilikuweko ama watu walikuwa na pesa, lakini kulidhihirisha ya kwamba kuna vitu vinashinda fedha. Mauti ilikuwa imemshinda mwanadamu. Tangu Adamu mpaka Kristo wengi walikufa na wakaenda na wakalala mauti, lakini Kristo kuja kwake alitudhihirishia mauti haiko zaidi ya Mungu. Katika lile shamba la Edeni nini kilifanyika? Walipewa nafasi ya kula matunda yote ya miti ile, lakini wasile mti mmoja, maana mti ule ulikuwa kujua mema na mabaya, na kila watakapoguza watakufa. Sio Mungu aliyeruhusu kifo kuja, lakini ni kwa sababu ya kutokutii kwao, basi kilifika na kikawafinya wengi. Lakini fedha haziwezi nunua uhai. Uhai umo mikononi mwa Mungu. Basi katika Mwanga wa Baraka na Ndimi za Baraka, ruhusu Mungu awe karibu nawe siku zote, na yeye ndiye atakaye kusababishia. Adui wa maisha yako ni wewe kuwasikiza wanaozungumza. Wengi ni walioshindwa, walijaribu wakakosa kusonga na mambo yakawaenda vibaya, walijaribu na vitu vikapiga nje. Lakini wewe unayemjua Mungu, wewe ambaye Mungu ni kinga, tegemeo na kimbilio lako, nasema mtegemee Mungu na uone vitu vyako vikisonga kwa hatua zilizobarikiwa mno. Basi katika safari hii, wacha kufikiri kwamba watu wakisema ni Mungu amesema. Mungu asikizi watu ndio aseme. Kima alichoahidi atatimiza. Ibrahimu kwa miaka yake ya kale aliahidi ya kwamba vizazi vyake vitapata 1 2 3. Ilitendeka. Kwa nini? Kama watu wangesema tusikize sasa watu wanasema nini, ingekuwa vigumu. Lakini kwa sababu alisema miaka na mikaka, ilitendeka. Jitie katika imani, songa mbele, Jidhihirishie Mungu yupo. Wacha kujishughulisha sana na watu na kile wanachokisema, bali jishughulishe sana na Mungu, maana yeye anaifahamu kesho yako, ataifanya bora, nzuri, tena ya kupendeza. Na ndiyo Ndimi za Baraka na Mathew Ndeva. Idhaa ni Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Zaidi ya yote, salia kuwa mtu wa dhamana. Kusimama kituo hiki ni bora sana pia. Unapotuona hewani hivi kuna gharama mbili tatu, maana tuko hewani 24/7. Naomba Mungu akuguze pia moyo wako na wewe uguze idhaa hii na mambo yao yanasonga vizuri kabisa. Asante na karibu. 45 61 46 8, 45 61 46 8 till namba yetu kwa hiari. Mungu akikuguza simama nasi. Asante. Kimekuwa ni kitengo kizuri, Ndimi za Baraka na Ndeva Mathew. Tuko live mitandao yote ya kijamii tunapiga ndani. Zaidi ya yote Google tu Radio Fortune Africa unanipata vizuri sana. Kipindi hiki ni Mwanga wa Baraka, Monday to Friday saa 4 saa 7 Afrika ya Mashariki. Asante sana.